Shy One TV, Blind of Blind.
Naam, wapenzi watazamaji wa Shy One TV, kama unavyoona simanzi imetanda katika nyuso nyingi za wakazi wa Shinyanga, pia na taifa kwa ujumla la Tanzania. Tumepata pigo kuondokewa na mpendwa wetu, baba yetu, rafiki yetu, mlezi wetu, aliyekuwa stahiki meya wa mkoa wa Shinyanga, ndugu David Mathew Nkulila. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Shy One TV, ni msafara wa magari ya viongozi mbalimbali wa serikali. Endelea kufuatilia matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Shy One TV.
Ni bima. Na tunawapa pole sana serikali ya mkoa, tunawapa pole sana waheshimiwa madiwani.
Wafiwa, familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia nitambue pia na uwepo wa kiongozi wetu mkubwa wa chama katika mkoa wetu, katibu wetu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kabla sijakukaribisha, ningependa nimkaribishe naibu waziri wa kazi, vijana na ajira ambaye ni mbunge wa Shinyanga mjini aweze kutoa salamu na baadaye nikukaribishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Nashindwa na nakosa kauli ya nini niseme kwa siku hii ngumu sana kwangu. Si jambo la kawaida na halitegemewi, japo binadamu tunafahamu maisha yetu hapa duniani yanahesabika.
Imani yangu ni kwamba yuko pamoja na malaika na ni mwombezi wetu. Niseme tu kwamba roho ya marehemu Nkulila tuiombee ipumzike kwa amani. Semeni wote amina. Na raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Shy One TV pamoja na Kalungwa TV, kama ambavyo nilikwambia ni msafara wa maombolezo ya aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga Mheshimiwa David Mathew Nkulila. Hapa ni kanisa la Mtakatifu Mama wa Huruma na mwili unashushwa katika gari kama ambavyo tunaona. Tuendelee kufuatilia Shy One TV katika maombolezo haya. Asante.
Simama taratibu, tayari kabisa mwili kuletwa mahali hapa. Asante. Ndio unaletwa mahali hapa kwa ajili ya heshima za mwisho za kichama. Naendelea kupata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wa vijana. Tulikuwa kwenye maziko ya Mheshimiwa David Mathew Nkulila kwenye makaburi haya ya Dodoma mkoa wa Shinyanga. Hakika watu walikuwa wamefurika, ni wengi kweli kweli. Hii yote inaonyesha jinsi gani ambavyo Mheshimiwa meya wa manispaa yetu ya Shinyanga alikuwa ni mtu wa namna gani. Ni mtu ambaye kama ilivyoelezewa hapo awali ya kwamba ni mtu alikuwa ambaye anapenda maskini na tajiri, lakini pia alikuwa anajishusha. Yeye sio kiongozi. Mara nyingi sana yeye alijiita ni mtumishi, yani anatumikia kila mmoja. Kama unavyoona tulikuwa na viongozi mbalimbali, mkuu wetu wa mkoa alikuwepo mahali hapa, lakini pia Wakuu wa wilaya, wakurugenzi kutoka sehemu mbalimbali, pamoja na wenye viti wa halmashauri mbalimbali kutoka Singida, wengine wametoka Muleba, wengine wametoka Ngala, tulikuwa nao wametoka Singida, Kishapu, lakini pia Msalala. Na wananchi wa kata yake ya Ndembezi hakika wamepata huzuni na wamelia sana, na hata ukiangalia sasa hivi watu wanaondoka, lakini pia kuna wengine bado wapo wanahakikisha kwamba kaburi limefunikwa. Tunao ndugu jamaa na marafiki kama unavyoona, kwa kweli wameumia na bado wengine wako mahali hapa kuhakikisha kwamba mwili huu umeweza kuhifadhiwa vizuri. Ni mimi MC wako Mama Sabuni ndio nilikuwa naendesha shughuli hii toka hapo jana tulipopata taarifa za msiba leo, na sasa tunakwenda kuhitimisha namna hiyo. Nawashukuru sana nikisema asanteni sana. Tuendelee kuishi kwa upendo, lakini pia kwa kujituma, maana tujui siku zetu za kuishi hapa duniani. Na kingine ambacho ningependa kukitamka, kama Mheshimiwa Nkulila alivyokuwa anapenda kusema ya kwamba sisi wanadamu wote ni sawa. Kwa hiyo kama tuko sawa, hata kama utapata cheo hicho ni cha muda tu. Kumbuka ya kwamba wewe ni mwanadamu tu, uko sawa na mwanadamu mwingine. Na mimi ninaacha nikiwakumbusha ya kwamba kumbuka ulikotoka na ulipo sasa na kule unakoendelea, namna ya kuishi na watu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Shy One TV, Blind of Blind.